Shuka.
Hata mimi nashukaje jamani?
Nimekwambia shuka, mbona kwa mgumu kuelewa wewe? Hivyo unanichukuliaje kwanza?
Jamani.
Unanichukuliaje na kuuliza?
Karim, mbona upo hivyo mme wangu?
Yaani mimi ndo oa. Hivyo unanichukuliaje kwanza? Chukua mimi mwanaume afu unachukua kama sina hisia vile, si ndio? Eh?
Sasa yeye anatoka wapi mme wangu jamani?
Yaani mimi napigiwa simu, wewe njoo mfuate abiria. Najua kuna abiria maana afu unakuchukua demo ile vile. Yaani afu unanichukuliaje yani?
Lakini Karimu, si tungeenda kuongelea hata nyumbani, unaniacha hapa barabarani manake ni?
Yaani hapa nyeba nataka uende nyumbani kaongelee, si ndio? Hebu achana na mimi. Oa niache. Niache.
Halo? Mambo. Niko poa tu. Hamna bwana. Nimetoka kuzurura zurura na nimerudi nyumbani hapa nimechoka, lakini niko sawa. Hamna. Vipi hali yako kwanza? Nipo tu nimetulia hapa, baadaye nitakuja kukuona. Hapana, sio kwamba ni penzi jipya. Unajua nikwambie kitu? Wewe ndo utanifanya mimi nikupende leo, kesho, kesho kutwa. Na wewe ndo utanifanya nikuthamini, na wewe ndo utanifanya mimi na wewe tuwe wote kila siku. Unaweza kuja kunilaumu mimi, kumbe wewe ndo utakuwa chanzo na wewe ndo unasababisha. Unapotulia wewe na mimi nitatulia. Usiwaze bana, nakupenda. Hapo.
Vipi mwanangu?
Kama kaa.
Umefika?
Ah.
Subirie basi kidogo.
Poa poa. Ah, mwanangu kumbe safari ishakuwa ndefu kweli kweli eh?
Wangu nimepata simu ya dharura hapo mwanangu. Naingia zangu mkoani hapo.
Ah, basi mimi kwamba wewe njoo ngoja tuongeze zetu za hapo kati.
Nirushe mbezi hapo.
Karibu.
Nilitaka kushangaa wewe utulie nyumbani wewe kabisa upumzike.
Haki ya Mungu, una vituko wewe. Haya bwana, subiri mimi niende hapo mara moja.
Wapi tena unaenda?
Wewe.
Naenda hapo kwa shoga yangu kanipigia simu ana dharura mara moja kwa naenda kumsikiliza.
Na nilijua tu. Kwa sababu siku zote ukiulizwa unaenda wapi, utasema una dharura. Mara unaenda kwenye kikoba, mara sijui unaenda kwenye michati dili, sijui ndo michati minini, mimi sielewi. Yaani lazima tu.
Haki ya Mungu wewe una vituko.
Yaani ungekuwa mwembamba ungesema hunenepi kwa sababu ya mizunguko yako. Lakini mizunguko mingi na ndo kwanza nyama zinajaa.
Hey, kwanza mtoto wa kike nitakondeje kwa mfano naanza anzaje? Lazima nawiriki mtoto wa kike na mchatidili wangu waka mambo yanakuwa malish.
Haya bwana, mimi nashukuru nimekutana na wewe hapa, labda naweza mambo yangu akawa mazuri kwa ninakoenda.
Alo, uwachi. Emi. Mama.
Mama huyo vipi?
Unasemaje wewe kitu? Kwani unanichukuliaje? Unachukuliaje nini wewe? Hebu niache bwana. Wewe, hebu
Hey!
Mwangalie kwanza.
Hebu nyamaza bwana.
wewe kujitia. Wewe tena ndo unyamazi.
Hebu kaeni chini hapo bwana. Kaeni chini ya mwanao yao. Kaa chini. Nini mnakuja mnapiga piga makelele kwenye nyumba za kupanga hizi? Mnataka kila mmoja ajue kama hapa kuna ugomvi au? Mkija mkipasuana je? Mkija mkimizana je? Nini? Nini unapiga piga makelele kwenye nyumba hizi ndugu yangu, eh? Mbona mambo mengi? Hivi unajua kaja shoga kwa jigani hapa?
Tena ongea vizuri na mwanamke wako.
Yes. Nikiwa naongea nataka kila mmoja awe kimya. Mnajua mnaongea na nani kwanza? Mimi na nyinyi nani mwanamume? Nino. Huyu ni shoga yako. Nimempigia simu aje kunieleza upuzi wako ambao nilikutana wewe. Hivi unasema mimi nitamfanya nini huyu? Unasema mimi demu wangu huyu? Siongea na wewe. Mimi mbona nimekukuta kwa na mtu mmoja sijamaindi?
Kwa hiyo ndio umeamua ulipe, si ndio umeamua ulipe? Yaani unajitia lijali sana hapa mtaani, si ndio eh? Kwa kazi yako ya bodaboda tunataka utufanye kama namba. Leo plus namba A kesho D, si ndivyo eh?
Kwa hiyo unataka unipanda kichwani, si ndio? Unataka unipanda kichwani? Ina maana wewe ni bouncer sana eh? Unajua kupigana, si ndio manake? Unajua kupigana? Sasa sikiliza. Mimi natoka undani, nataka umpige. Wewe si unajua kupigana? Nataka umpige. Sasa ole wako. Nikute umempiga wewe. Utanijua mimi ni nani.
Sio shida ni wakati muda sio mrefu umenipigia simu umeniambia huko vizuri.
Sasa kwenye hali tu kukupa moyo ila kweli nauma. Tumbo inanisumbua kweli.
Na pole sana.
Asante.
Kwa hiyo inatoka tena ndani?
Linatoka ndio.
Sasa jamani, si juzi tu nilikupa hela ukaenda hospitali. Ndio iweje iwe hivyo?
Juzi nilivyojisikia kidogo tumbo limepoa, si nikajishia kuteka maji. Sasa ndio hivyo tena, yaani tumbo inaniuma kweli. Yaani huwezi amini jana sijalala.
Sasa hapo mimi ndo naponiuzi. Kama umeenda hospitali, umepewa dawa, unatumia na ushaambiwa usifanye kazi ngumu. Sasa unaanza kufanya tena mikazi migumu, unaanza kubeba mimaji, sijui unaanza usifanye hizo kazi.
Sasa mume nani atanisaidia kila siku?
Ungeniambia. Na nilikwambia pale uniambie kama una shughuli nzito uniambie.
Nilikwambia kwamba lolote litakalotokea utaniambia, mimi nitakuja kufanya, sijui kupika, sijui kufua, sijui hizo kazi ngumu zote mimi ningekuja kufanya. Unajua usipojijali utawakosea watu. Si umeelewa? Sitaki lijirudie tena.
Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Kwa hiyo mimi wacha nende nyumbani nikajiandae, nije tuende hospitali. Ila sitaki bana mambo yajirudie tena.
Sawa, nimekuelewa.
Mamu,
Jina langu
kwa shemeji yako umekuja kufuata nini?
kama alivyokuambia, kama hujamsikia mpigie simu.
Nisikilize nikwambie, mwanaume anauma, yani anauma, nipo kitu serious. Leo nakwambia akili yangu ipo wima. Yani sio yule unayemjua wewe. Mariamu, mwanaume anauma. Hivi ilo jina lako Chaote, hukuona mwanaume yoyote yule mpaka kwa Karimu?
Mazito. Leo jamani, mdangaji kapenda. Usiniambie. Kamake kwa ncheke. Na mapenzi ya dhati sio hata ametokea wapi jamani.
Sikiliza nikwambie, nipo serious. Acha uko kubonga bonga kwako kama vile unaomba hela kula. Sitaki. Nakuuliza, nipo serious. Ile nafasi niliopewa kukubutua sio kama nashindwa.
So hey, dada wembamba wa leli.
Naweza nikakubutua na lolote unifanye. Nisikilize nikwambie Mariam, nipo serious na hiki kitu. Umekuja kufuata nini kwa shemeji yako na unajua mimi na Karimu tupoje?
Hivi wewe kwa unavyonijua mimi mamu, mtoto ambaye nimechangamka Tanzania vile nimetiwa ndimu na pilipili. Hivi ungenikuta katika position ulionikuta kama ndio wewe bwanako, ningekuwa nimekuja hapa kufanya mambo yangu. Unanijua vizuri, umenikuta katika position gani?
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa Karimu ndo kakupigia simu wewe mpaka umefika hapa.
Kama vile ulivyomsikia. Yeye ndo kanipigia simu. Sijui chochote, sijui kama mlifumaniana huko, sijui kama mna maugomvi gani. Yeye kanipigia simu na kuja, yeye anavyoongea hapo ndo namsikiliza. Alichoniitia ndo nakijua. Mimi sijui chochote.
Hapa sasa kidogo naweza nikaelewa kitu. Ila sasa ndugu yangu nataka unisikilize kwa ufasaha. Nisikilize kwa umakini. Mariam, nakwambia yule Karimu shemeji yako. Tafadhali kama ndo mlikuwa mnaanza kuaprochiana, kuwa mbali na bwana wangu, kuwa mbali na shemeji yako. Achana na wale nao kuambia leo nimeenda kula mchati dili huku, leo mchati dili huku, sio Karimu.
Hey, tena nashukuru, nakwambiaje? Nashukuru hasa umenielezea vizuri kama una mapenzi ya dhati na huyo bwana. Maana leo nilikuwa sichomoki hapa. Unanijua ndugu yako. Yaani nilikuwa sichomoki. Leo jino moja wewe shemeji kama kaniitia vimbwanga vyenu kaniitia nini, lakini ningembatua. Live ndugu wangu, si unanijua mimi mzee wa chap chap. Alafu si ndo zetu kushare au jui? Unavyokuja vile unanihadisia bwana na matashtiti na nini, kwani za shoga yangu sitamani. Mimi mwenyewe unanijua mzee wa mambo hayo. Lakini ndo hivyo umeniwahi.
Ila kweli bwana mimi naye tuna share. Ila sasa kwa Karimu achana naye. Alafu issue iliyotokea leo, fanya kama vile mimi na wewe, yani Karimu akituona ajue kwa leo kama akirudi akitukuta, na sitaki atukute. Afanye kama yani afanye kama hajawahi kutuona. Yani kila mtu hapa na 50 zake 90 zake. Tutakutana mimi naye nyumbani, nitakuja kwako, utakuja nyumbani.
Sawa, haina shida.
Ila sasa yote 9, 10 Karimu shemeji yako. Mamu kuwa na mbali. Iko cha wote shoga yangu, cha wote kwa watu wengine, siko sio kwa shemeji yako.
Nimeshakuelewa dada.
Haki ya Mungu.
Umenitibua leo.
Urafiki umekuwa utata kwa shoga na shoga. Hai dada mamu asiole suluwali kawazoazoa na kukataa hajui, na wengine nao kujifanya punguani, wale ni kibao wakeza watu getoni. Oh, masimango majigambo matambo ndani ya bodaboda. Oh, ukuwadio fumanizio na vifo ndani ya bodaboda. Nasema boda